Tumekuja kwa lengo la kuwasaidia Wanambinga. Kama tunavyojua, katika nchi yetu tuna wilaya 139, lakini kati ya wilaya 7 ambazo zimepata mpango huu, wilaya ya Mbinga ikiwa mojawapo. Tujipongeze Wanambinga. Tunajipongeza kwa kupata mradi huu. Pia zaidi tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutufikiria kwamba sisi Mbinga ni sehemu ya kuweza kunufaika na mradi huu. Mradi huu unakwenda kutoa au kutatua migogoro. Tunakwenda kujipanga vizuri na kujua maeneo na shughuli mbalimbali. Ni eneo gani litakwenda kufaa kwa kilimo na eneo gani litafaa kwa ufugaji, eneo gani litafaa kwa mazishi, shughuli zote za kijamii katika maeneo yetu. Kwa hiyo sisi wadau tujadili kwa mapana tuweze kufikia mwafaka namna ya kuweza kupitisha rasimu hii iweze kutusaidia katika wilaya yetu. Wadau oye! Kama tunavyojua, katika sehemu nyingi katika nchi yetu kunakuwa na migogoro mingi, na migogoro hii tunayosababisha ni sisi wenyewe. Nina uhakika tukipitisha mpango huu tunaenda kupunguza migogoro. Haijalishi wewe unayefanya shughuli zako huko katika sehemu gani, lakini tukipitisha eneo hili ni kwa ajili ya shughuli gani, kwa hiyo hatutakuwa na wavamizi kwenye maeneo yetu. Utakuta eneo la ufugaji mtu anaenda kulima na la kulima wanaenda kufuga, moja kwa moja hapo ni chanzo cha migogoro. Lakini kama tutasimamia vizuri taratibu ambazo tumejadili na nyinyi wadau muhimu mmeenda kujadili namna gani ya kugawa sehemu kwa shughuli za kijamii, hiyo tunaenda kupunguza migogoro kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu wadau, mpango huu wa matumizi bora ya ardhi kama alivyoongea Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Halmashauri, kunakuwa na changamoto nyingi sana. Kunakuwa na changamoto nyingi sana za ardhi na mipaka. Sasa tunachukulia watendaji kama mlipo na waheshimiwa madiwani, bila kuwasahau maafisa tarafa. Nafikiri nyinyi ni wadau wakubwa sana wa kutatua migogoro. Ninaomba kwa mawanda mapana zaidi tuangalie namna ya kwenda kumaliza migogoro yetu ya mipaka. Haijalishi huyo mtu anayefanya shughuli sehemu fulani anatoka wapi. Wewe upo Litumbandyosi, anaweza kuwa mtu ametoka Songea, kisheria ni eneo lake kabisa, amenunua Litumbandyosi. Ule mpaka kama tulivyosema, mipaka ipo kabla, hatutaangalia ile mipaka kwamba huu ni mpaka wa wilaya, maadamu amepata kisheria. Kwa sisi tutaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba watu wenye maeneo yao tusiende kuvuruga. Maana kuna wengine wanafikiri baada ya kuwa na mpango huu, yani kwamba mnaenda kuwatoa watu kwenye maeneo yao ya asili, kitu ambacho sicho kabisa. Tukaheshimu kwamba yale maeneo ni ya kwao, lakini sisi tunaenda tu kurasimisha mpango mpya ambao tutaangalia unafuata sheria na kanuni, watu wakae kwenye sehemu zao bila mtu yote kuwavuruga. Wadau oye! Hivyo basi niendelee kuwasisitiza tukasimamie vizuri taratibu, tusije kwamba mpango huu ukaleta tena kero badala ya kutoa kero. Tukasimamie, tukahakikishe kwamba Tunamaliza ikiwezekana kabisa migogoro yote kwa kupitia mpango wa matumizi bora ya ardhi. Ndugu wadau, mimi sina mengi sababu naona mengi alishaongea mtangulizi wangu ambaye alikuwa mkurugenzi juu ya mradi huu. Tu nipongeze kwanza secretariat, najua wamejiandaa na wamenipitisha pale kuona kwanza ramani ya wilaya, halmashauri ya wilaya kabla na baada ilikuwaje. Nilifikiri vema kila mmoja ule uelewa awe nao, kile ambacho secretariat alikuwa ananipitisha kila mtu aelewe. Mwanzo tulikuwa tuna maeneo haya, baadaye tukawa na maeneo haya, lakini ukiangalia eneo ni lile lile, watu wanafanya nini? Wanaongezeka. Uharibifu wa shughuli unazidi kufanya nini? Unazidi kuongezeka. Hivyo basi tujitahidi kuhifadhi mazingira, sehemu zile zenye uhifadhi tuendelee kuhifadhi. Mfano mzuri ya maeneo ya Amani Makolo, kila mtu anajua ni maeneo ya nini? Ya hifadhi. Kwa hiyo tuendelee kuhifadhi, ingawa ni vigumu sana kutamka, Mheshimiwa Diwani wa Amani Makolo, lakini ukweli ni kwamba lile eneo la nini? Uhifadhi. Kwa hiyo tuendelee kuhifadhi maeneo yenye uhifadhi ili tunaweza tukapata vitu vingi kutokana na uhifadhi. Kama tunavyojua saizi kuna uuzaji wa kaboni, na hiyo kaboni haipatikani sehemu yoyote zaidi ya sehemu yenye nini?